Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Februari 23 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena jioni ya leo ambapo timu ya wananchi klabu ya Yanga watakuwa wageni wa Mtibwa Sugar majira ya saa 10 jioni katika dimba la Manungu Turiani mjini Morogoro. Katika mchezo huo Yanga itawakosa Abdalla Shaib Ninja, Bryson David pamoja na Jesus Ducapel Moloko wanaosumbuliwa na majeraha, lakini mlinzi Juma Shaban, Kibwana Shomari, Yasin Mustafa pamoja na Salum Abubakari Shwaboy wamerejea kikosini. Na baada ya hapo jana Azam FC kukubali kichapo cha bao 2-0 dhidi ya Biashara United, sasa Biashara wamepanda juu kwa nafasi mbili toka nafasi ya 14 hadi nafasi ya 12 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwingineko, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema leo ndio wanafanya safari ya kwenda nchini Morocco wakitokea nchini Uturuki majira ya saa 5 asubuhi, na wataweka kambi ya siku 4 nchini humo kabla ya kucheza na wenyeji wao RS Berkane kwenye mchezo wa mzunguko wa tatu wa kundi D michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo unaotaraji kuchezwa Jumapili hii Februari 27 nchini Morocco. Simba ndio vinara wa kundi hilo wakiwa na alama 4, wakifuatiwa na RS Berkane wenye alama 3, ASEC Mimosas nao wana alama 3 pia, huku Union Sportive Gendarmerie Nationale wakiburuza mkia wakiwa na alama 1. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Mecky Maxime alikuwa akicheza nafasi gani wakati akicheza soka? Na jibu ni Mecky Maxime alikuwa akicheza nafasi ya mlinzi wa kati namba 5. Na sasa uchangamsha tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza kabla ya kujiunga na Chelsea, Hakim Ziyech alikuwa akichezea klabu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Chelsea Hakim Ziyech ametajwa kupanda thamani hadi pound milioni 33 na kujihakikishia nafasi katika kikosi cha Chelsea baada ya kuwa na mchango mkubwa tena usiku wa jana na kufunga goli moja katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, wakati Chelsea ikiwalaza LOSC Lille kwa bao 2-0, na winga huyo kumpa wasiwasi kocha Thomas Tuchel kama ataendelea na wazo lake la kutaka kuihama klabu hiyo. Katika mchezo mwingine, mshambuliaji wa Juventus Dusan Vlahovic ameweka rekodi ya kufunga goli la mapema zaidi akifunga katika sekundi ya 32 katika mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kabla ya Dani Parejo kuisawazishia Villarreal katika dakika 66 na mchezo huo kumalizika kwa sare ya goli 1-1. UEFA Champions League itaendelea tena usiku wa leo ambapo Manchester United watakuwa ugenini dhidi ya Atletico Madrid na Benfica watakuwa nyumbani dhidi ya Ajax Amsterdam. Na tumalizie kunako masumbwi, bondia Tyson Fury sasa yuko tayari kuiacha familia yake kwa kipindi cha wiki 4 ili kujiandaa na pambano la ubingwa wa WBC dhidi ya Dillian Whyte. Na licha ya kujitenga huko, lakini pia Fury ama Egyptian King tayari amepanga safari ya kwenda Las Vegas nchini Marekani baada ya pambano hilo. Fury amemdhihaki Dillian Whyte kwa kusema kwa kuchelewa kwake kwa kusaini mkataba wa pambano hilo hadi siku ya mwisho ndiyo kulivuruga ratiba yake ya mazoezi, na hivyo sasa anaingia kambini ambapo atakuwa akijifua kwenye pwani ya Lancashire akijitenga na mkewe Paris pamoja na watoto wao 6. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa michezo ya usiku wa leo katika ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Chelsea wamefunga Lille mabao 2-0 hatua ya 16 bora. Imeweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutoka England kucheza michezo mitano mfululizo ya Champions League bila kuruhusu bao, lakini pia imetimiza michezo 16 bila kufungwa hata mmoja, ikishinda 11, sare mitano kwenye uwanja wake wa nyumbani. Chelsea the Blues means business. Lakini kwa upande mwingine Juve ametoa sare na Villarreal, sare ya bao 1 kule Hispania. Juve ameweka rekodi ya kutoshinda michezo minne mfululizo katika michuano hiyo katika misimu minne iliyopita. Leo Atletico Madrid dhidi ya Manchester United. Stori kubwa ni Cristiano Ronaldo ambaye tayari amefunga Atletico Madrid mabao 25, 7 kwenye UEFA Champions League. Je, atakuwa tofauti leo? Huku Diego Simeone akisema United ni timu bora duniani kwa sababu inajilinda vizuri. Tusubiri tu.
Na kwa leo tulokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.